Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa NDAJOMWE TV online. Ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na wakati huu karibu sana ndani ya NDAJOMWE TV online tuweze kuangazia habari mbalimbali zilizojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na muda huu tunayo taarifa kuhusu ndege ya Israel ambayo inafahamika kama F-35 ambayo Israel wanaitumia katika mashambulizi inaifanya katika mapambano dhidi ya Hamas na Houthi, ambapo hatujaangazia kuijua ndege hiyo ya kivita aina ya F-35. Nikukumbushe tu kama bado haujasubscribe, ni kuombe usubscribe, ulike, ucomment na kushare. Vile vile unaweza kutufata katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Twitter unaofahamika kama X kwa sasa na Instagram kama NDAJOMWE TV. Vile vile Facebook huko nako tunapatikana kama Eliphas Ndajomwe kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na nyinginezo, huko nako huwa tunaziweka. Ndugu mtazamaji wa NDAJOMWE TV online, karibu leo tuangazie ndege ya kivita ambayo inafahamika kama F-35. Ni mojawapo ya ndege ya kivita zenye teknolojia kubwa zaidi duniani ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Lockheed Martin ya nchini Marekani, na inakadiriwa kuwa inagharimu kiasi cha US dola milioni 80 kwa kila ndege moja. Upekee wa ndege hizo na mambo kadhaa yanayosababisha nchi kadhaa kubwa duniani kuvutiwa na ndege hizo na kuzinunua kwa matumizi ya kijeshi ni kama haya hapa. Moja, ndege hizi aina ya F-35 ni ushindi katika uwanja wa kivita. Wakati ndege hii inashiriki katika mazoezi ya kivita, kawaida F-35 huzishinda ndege za adui kwa kiwango cha ndege 20 kwa ndege moja ya F-35-. 2. Mfumo wa kuzuia rada. Ndege hizi za kivita aina ya F-35 ina mfumo wa hali ya juu ambao unagandamiza au kudidimiza rada za adui angani na ardhini. Rada hizi za maadui zinaweza kugundua kitu kwa mbali, lakini haziwezi kufuatilia au kushambulia ndege hii ya kivita aina ya F-35. Upekee wa tatu ni uwezo wa kivita wa muda mrefu. Ndege hizi za kivita aina F-35, ndege hizi zina uwezo wa kuishi muda mrefu. Ndege hizi za kivita aina ya F-35 sio ndege tu za kupambana na maadui katika uwanja wa kivita, bali pia ina uwezo kuishi kwa muda mrefu kuwahi kuundwa. Inafanya kazi katika majeshi zaidi ya 10 duniani na ni ushahidi wa ustadi wa tasnia ya anga ya Marekani. Kwa hiyo ndege za kivita aina ya F-35 ni ndege inayojivunia nidhamu na ustadi wa uhandisi wa kazi wa kizazi cha baada ya vita ya baridi. Watu wengi wanaweza wakajiuliza, je, ndege hizi za kivita aina ya F-35 ina silaha gani mpaka inapoweza mambo haya yote? Ndege hii ya kivita ya F-35 ina silaha mbalimbali ikiwa ni pamoja na moja, mizinga ya kupambana na ndege, yaani air to air. Mizinga hiyo ya kupambana na ndege air to air ina mizinga aina ya AIM-120, AMRAAM, mizinga ya kutungua ndege za adui kutoka umbali ilipo F-35 mpaka umbali ilipo ndege ya adui. Vile vile ina mzinga wa kupambana na adui aina ya AIM-9 Sidewinder. Mzinga huu wa aina ya AIM-9 ni mzinga wa kugundua ndege za adui zilizo karibu na ndege ya kivita ya F-35. Silaha nyingine ambayo inakuwa ndani ya F-35 ni mizinga ya kupambana kutoka anga mpaka ardhini alipo adui, au tunaweza tukaita air to ground. Mizinga hiyo ni AGM-158 JASSM, mzinga wa kushambulia vituo vya adui vya ardhini kwa umbali mrefu kutoka ilipo ndege ya F-35. Mzinga mwingine ni mzinga wa kushambulia adui aliyepo karibu na kati ambao unaitwa AGM-154 JSOW. Silaha nyingine ya tatu ambayo inakuwa ndani ya ndege ya kivita inayofahamika kama F-35 ni mizinga ya kujilinda ambayo tunaweza tukaita self defense. Mfumo wa kujilinda dhidi ya makombora ya adui na kutoonekana na rada za adui inaitwa AN/ASQ-239-Black Cube. Na silaha nyingine ambayo inakaa kwenye ndege ya kivita inayofahamika kama F-35 ni bunduki ya kujilinda dhidi ya ndege za adui inayofahamika kama GAU-22 GAU-22/A Gatling Gun. Hizi ni baadhi tu ya silaha zinazotumiwa na ndege ya kivita aina ya F-35 na inaweza kubeba mizinga mingine kadhaa kulingana na jukumu lake. Pia ndege hizi za kivita aina ya F-35 zina uwezo wa kubeba mabomu ya nyuklia. Hata hivyo, kubeba na kutumia mabomu ya nyuklia kunahitaji idhini na miongozo kati kutoka kwa serikali na viongozi wa kijeshi wa nchi hiyo. Kwa hiyo, matumizi ya mabomu ya nyuklia ni swala la kisiasa na kiusalama zaidi ya uwezo wa ndege yenyewe hiyo ya F-35. Yapo mataifa kadhaa ambayo yanatumia ndege hizi za kivita aina ya F-35 ambapo yakiongozwa na kinara ambayo ni taifa la Marekani. Marekani ina ndege hizi za kivita aina ya F-35A, F-35B na F-35C. Jumla ya ndege hizi za kivita aina ya F-35 zilizoagizwa na taifa la Marekani ni jumla ya ndege 1762 kwa ajili ya jeshi la anga la Marekani na ndege za kivita F-35 ndege 693 kwa ajili ya jeshi la majini na jeshi la wanamaji la Marekani. Uingereza nayo inayo ndege hizi za kivita aina ya F-35B 18 na nyingine 30 aina ya ndege hizo 30 zinaandaliwa. Italia ilikuwa na ndege hizo za kivita aina ya F-35 131, ilipunguza idadi hiyo hadi ndege 90 na kwa sasa inazo aina ya ndege hizo za F-35A 17. Uholanzi inazo ndege hizo za F-35A 39 zilizokabidhiwa na zinazotumika. Vilevile yapo mataifa mbalimbali ambayo yanatumia ndege hizo ambayo ni Australia, Norway, Israel, Japan, Ubelgiji, Canada, Jamhuri ya Czech, Finland, Ujerumani, Poland, Singapore, Uswisi, Denmark, Korea Kusini. Pia nao wote hao wanatumia ndege hizi za kivita aina ya F-35. Kwa habari inayohusu kuhusu ndege ya kivita ya F-35, ni kuombe mtazamaji wa Ndajomwe TV online, kama bado haujasubscribe basi fanya hivyo na kuruhusu notification ili kila tunapoweka taarifa mbalimbali za ndani na za nje ya Tanzania basi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Basi mimi kwa leo niishie hapo, nikutakie siku njema.